Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwa
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, kipindi ambacho ni maalum kwa ajili ya kukufahamisha shughuli za kila siku zinazofanywa na TASAF, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa serikali wa kunusuru kaya za walengwa kote nchini. Ikumbukwe kuwa TASAF huwajibika kuzitambua na kisha kuzisajili kaya zinazokidhi vigezo vya kuingia kwenye mpango, kujenga au kukarabati miundombinu katika maeneo yenye walengwa, kutoa ujira kwa wafanyakazi wa ajira za muda pamoja na kutoa ruzuku ya kujikimu kwa walengwa. Makala yetu wiki hii ni mwendelezo wa ziara ya kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mpango wa TASAF mkoani Manyara iliyofanywa na timu ya wataalamu wa mazingira kutoka Benki ya Dunia na TASAF makao makuu. Katika makala iliyopita ya kipindi hiki tuliweza kushuhudia wataalamu wakifika katika wilaya ya Hanang' na kuzuru vijiji viwili, wakianza na kijiji cha Mulbadau katika kata ya Mulbadau ambapo timu ilikagua mradi wa ujenzi wa bwawa la kuhifadhi maji pamoja na kuzungumza na walengwa. Na kijiji cha pili ilikuwa ni kijiji cha Gindagu kata ya Endagau ambapo huko waliweza kushuhudia mradi mkubwa wa upandaji miti lakini pia kuzungumza na walengwa. Pamoja na kuangalia utekelezaji wa mpango wa usimamizi wa mazingira na jamii, timu hiyo imefika kujionea iwapo mabadiliko ya tabia nchi yameathiri utekelezaji wa mradi ya ajira za muda. Na leo katika makala yetu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita. Tutaitazama timu hiyo ilipoendelea na ziara yake katika wilaya ya Mbulu ambapo ilifika katika vijiji viwili vya Mbulu, kijiji cha Mongahai kwenye mradi wa mfereji wa umwagiliaji na kijiji cha Mongo wa Mono ambapo TASAF inatekeleza ujenzi wa barabara ya kilomita 2, na katika vijiji vyote viwili wataalamu hao walifanikiwa kuzungumza na wanufaika wa mpango. Kwa kuanza tukitazame kijiji cha Mongahai mambo yalivyokuwa.
Wageni wetu karibuni, karibuni, karibuni. Leo mko nyumbani. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni
Hivi ndivyo timu ya wataalam ilivyowasili katika kijiji cha Mongahai ambapo baada ya mapokezi hayo mkutano mkubwa wa kijiji kati ya wataalam kutoka Benki ya Dunia na wataalam kutoka TASAF ulianza mara moja na ulifunguliwa kwa dua maalum ya kimila.
Khair bubukuut barsakeeli bargwarcayaabo iikwaydifiitaan iikwadoo mageena uhayohaan laqaa dareemo ayaara Tanzania oro ayaaren kaadaaqoo dooren waawti imangidalaa'i hoo markaa taadde'een mugdaa Angareesi laqaa Jarman kaa mugdaa da'e loo ayaari kutu waawti imaan gaaraan.
Na ndipo mtaalamu wa mazingira kutoka TASAF Bwana Amos Mkude alipoitambulisha timu hiyo ya wataalam kutoka Benki ya Dunia na TASAF kwa wakazi wa kijiji cha Mongahai.
Kwa maana ya TASAF
Nagda bar TASAF mugdu TASAF utlaw.
ni mpango wa serikali
Gasa dor serkalin ra amhes.
Ni mpango wa serikali ambao unatekelezwa nchi nzima Tanzania.
Gasa serikali gana amhes lakini bai dandu ya ba Tanzania kan wa di dosri gaju.
Na katika kutekeleza mpango huu serikali
Amma bar serikali murusigo igajus.
pia inashirikiana na wadau wengine wa maendeleo
Anal din kumisane mugdu to gajer tlihi.
katika kufadhili mpango huu.
Gida ba to gas ko ger sur kumisi do tar ger kumiti.
Miongoni mwa wadau hao, mfadhili mkuu pia ni Benki ya Dunia.
Ba muksinge. Takai ba muksinge he urtleme olo dene altedin ko aga qato ka Benki ya Dunia mugdi dehelan watlate.
Kwa hiyo basi madhumuni ya kuja wafanyakazi wa TASAF na wenzetu wa Benki ya Dunia kukutana leo hapa
Gida bar mugdu ba TASAF wada dunia no atlene TASAF gatas diri diri alari.
ni katika kuona utekelezaji, tunataka kuona utekelezaji wa shughuli za mpango.
Gida ba dotara kumi ado man artawa.
Hivyo basi tuwe huru katika majadiliano yetu kuweza kuzungumzia mafanikio ya mpango wetu hapa na pia changamoto ambazo zipo, ili pia timu ya TASAF na pia timu ya Benki ya Dunia kuweza kuona kupata picha kamili ya utekelezaji wa shughuli za mpango hapa.
Sawa ina dotara gajuma misan. Ate bar dakhas gangi ya hamisa garta adotara gajuma misiri. Babal balaba mapri dotara gajuma misa murungun ya ate burun ya misa kungen afki'a. Garta sa akne tlam ham ta konda o tatlatera ne garta ta tsahi garta tlita gara alen.
Kwa hiyo basi katika kuzungumza utekelezaji, kuzungumza mafanikio, changamoto na maoni pia, chochote kutoka kwenu, maoni yenu pia mawazo yenu,
Wa bar takhas muruzu akhwa sa gida ba dotara gajusa ne muru tlam ko to ne kunga dota tlaangin o atleme gida ba dotar kumita.
naomba tuwe huru katika majadiliano hayo,
Gida ba mase kunga tlemeni guata gida ba dota tla dotar kumita umweni guati daqni isbina khe.
ambapo pia wenzetu pia kutoka Benki ya Dunia pia watakuwa wanatuuliza maswali kuweza kuona shughuli zinavyoendelea hapo.
Tagay muqaqa uran tleme atati qoyami da dotara kumi adoma.
Kwa hiyo tuwe huru katika kujibu maswali yale kutokana na uhalisia ulivyo katika eneo letu.
Tanaw daqni kori umuyo daqni bar takhas murskun ya hami kungangu afki gida ba dotara kumisa adoma.
Sawa, na pia kama ambavyo amesema afisa ufuatiliaji, pia kuna shughuli za malipo leo.
Tanaw dom kingra o gida ba lo baradiro atlan muktu mugdu do TASAF alo tabu tu kon tleme.
Lakini pia tutakuwa kwenye kijijini kwetu hapa, lakini baada ya hapa pia tutaenda Mongo wa Mono.
Baradiro atla ka maditi di adiri alo baradiro atla dita ko ba mongo mono ba ya da chini.
Baada ya utambulisho, timu ya wataalamu ilipokea ripoti ya utekelezaji wa miradi ya TASAF katika kijiji hicho, ikiwemo mfereji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji pamoja na miradi mingine ikiwemo ya ajira za muda iliyotolewa na afisa mtendaji wa kijiji cha Mongahay, Bi Modesta Sule.
Kijiji cha Mongahay kilisajiliwa kwenye mpango wa TASAF Julai 2015 na kina jumla ya kaya 56. Wanufaika wa mpango wa TASAF, kaya zinashiriki katika kazi za ajira za muda ni 47 kati ya kaya 56. Mradi unaotekelezwa. Mradi unaotekelezwa ni ukarabati wa mfereji wa umwagiliaji wenye urefu wa mita 200. Lengo la mradi ni kunufaisha jamii kwa kuboresha miundombinu ya umwagiliaji na kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kama vile vitunguu, karoti na mboga mboga. Uibuaji na utekelezaji wa mradi. Mradi huu uliibuliwa na wananchi wa kijiji cha Mongahay na unatekelezwa kwa kupitia walengwa wa TASAF wenye sifa na uwezo wa kufanya kazi. Miongoni mwa sifa hizo ni mwakilishi wa kaya awe na uwezo wa kufanya kazi, mwenye umri kuanzia miaka 18 hadi 65 na asiwe mwanafunzi, mjamzito au anayenyonyesha. Mradi huu unatekelezwa na jumla ya kaya 47 kupitia wawakilishi wa kaya wenye sifa na uwezo wa kufanya kazi. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 5 mwezi wa 11 2023 na unatarajiwa kukamilika kabla au ifikapo tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Gharama za mradi. Mradi huu unatekelezwa kwa jumla ya gharama ya shilingi 11,362,500, ambapo kiasi cha shilingi 10,080,000 ni malipo ya ujira kwa walengwa na kiasi cha shilingi 1,282,500 ni gharama za vifaa. Faida za mradi kwa jamii. Jamii kunufaika na miundombinu ya umwagiliaji na kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Pili, walenga wa mpango wa TASAF kupata ujira wa muda na kuongeza kipato cha kaya. Tatu, jamii kupata ujuzi wa kazi. Hitimisho. Tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki Kuu ya Dunia Kwa kuwezesha kufanikisha utekelezaji wa mradi huo. Kwa pamoja tunaondoa umasikini.
Ni Bi Modesta Sule huyo wakati akiwasilisha ripoti, huku wakazi wa kijiji hicho cha Mongai ambao nao ni sehemu ya waliokuwa wakiifuatilia ripoti hiyo kwa umakini zaidi, huku wakiwa na maswali ambayo walitaka kupata majibu pamoja na ufafanuzi wa baadhi ya taarifa kuhusu maendeleo ya mradi wa TASAF katika kijiji chao.
Ongea na nani na vibanio. Mbona hawajafika katika eneo la vibanio, wamesafisha tu mifereji? Sasa swali langu ni kwamba tuliongea mifereji inasafishwa alafu inawekwa vibanio. Vibanio ndio tatizo kubwa. Asante.
Kwa napenda niulize kwamba mpango huu wa TASAF ni mpango ambao umeanza kidogo kwa muda mrefu, na mpango huu nafikiri ulikuwa unakwenda kwa awamu. Basi kama ulikuwa unakwenda kwa awamu, swala la kaya hizi maskini ni kwamba kaya maskini bado zingine zipo ambazo sasa pia inatakiwa kweli waingie kwenye mpango huu. Je, mpango huu TASAF sasa hivi au viongozi wa TASAF mnaosimamia na Benki Kuu ya Dunia, kuna mpango gani ili angalau basi zile kaya zingine ambazo hazijaingia ziweze angalau pia ziingie na kupata nini unafuu wa maisha?
Maswali hayo ya walengwa wa TASAF wa Mongai yalimuinua afisa maendeleo ya jamii kutoka TASAF Bi Lusigwe Mwakigonja, ambapo katika majibu yake alianza kwa kufafanua kuhusu mpangilio wa hatua za utekelezaji wa mradi wa mfereji wa umwagiliaji.
Mungide.
Msingeuliza sisi tusingekuwa na cha kusema.
Ikat bartakas kunga yasi kata kata wa le masawanaka.
Sasa tumepata cha kusema.
Dakhagar khosa lawa.
Asanteni kwa kuuliza.
Na selo wale kuma yasi.
Kwanza na swala la kibanio.
Ina wa gani girim addir tleqmu.
Tunashukuru kwamba mradi huu
Atuf misas magda bani gajer tra gajusa.
kwa swali hili inathibitisha kwamba lilikuwa ni hitaji lenu.
Asba gajerie. Gida ba tswallo gida ba gari kunga mapri anga tswala.
Lilikuwa ni hitaji la jamii.
Gida ba lo gida khoro ga tswala.
Na jamii inajua inachokitaka.
Gida ba jami garda la ga khu.
Jamii ilitaka kusafisha mfereji,
Takai khoro gari la anga gida ba mapri ka fisi.
lakini jamii inataka kibanio kule kwenye chanzo.
Takai khoro le gida gida ba da didar tle ma ino atla masele me kagan a.
Sasa taratibu za utekelezaji wa mradi
Gida ba da ta amhe emsu da tar idri ana.
zote ziko kiutaratibu na kwenye maandishi.
Gida bu koman arbrago ilemero.
TMO, afisa ufuatiliaji,
Dirhe gaga nasu murusuku ehra hara.
atakuja kutueleza kwa hatua tuliopo kibanio kipo au hakipo, na kama kipo kinakuja lini.
Afisa huyo pia aliwakumbusha wakazi hao jinsi mpango wa serikali wa kunusuru kaya za walengwa unavyotekelezwa na TASAF, hususan hatua za kujiunga, kunufaika, lakini pia na kutoka katika mpango.
Naenda kwenye swali lile ambalo tumeuliza kuhusiana na wale ambao hawako kwenye mpango
Gida ba dakhta ya mi hardati mugda gida o ba taratibu ba mugdi tri ba mugdu bu ti gajeti tri aga.
wataingia lini.
Gida ba ilinta dahi khayla.
Tunatambua mpango huu
Ata sama gida ba muru do targajusa.
unatekelezwa kwa awamu.
Gida do kargajusi abba fi qomdu. Haya.
Tunatambua kweli
Tuna ataka atasa sama gida ba.
kwamba kwenye kaya zetu
Ba kaya ti atati diriana.
umaskini
Narkudata koman.
una uwezo wa kutokea wakati wowote.
Gida ba iqo de afi qoma lemero iqo de niqo harda.
Kwa hiyo wapo ambao wakati ule hawakuwa maskini,
Takai der gida ba qoma da qoma to kar khukhun. Mukta gida bi har ka ba kar ba ba narkuwale lakin la ma narkute.
hawakuwa na sifa ya kuingia kwenye mpango,
Balo da ne harin ki wa dahir baki le lakin la mi harin kera.
lakini leo hii wana sifa ya kuingia kwenye mpango.
Leo la hamta harin ki atwa dahir basi le.
Sasa kama TASAF,
Taka ateka ba dor tasaf adoy diri.
utaratibu tulionao,
Taka ador tak ador targajusana adori.
kila tunachokifanya kinaenda kwa utaratibu
Taka umuga ta qotle hana mased daberi rahi imiti der adri hi der.
na tunazingatia miongozo.
Ne adodan ehrara gida ba adoir hi imita adomane ador targajusa.
Maana yake nini?
Gida baros
Hatuna utaratibu bado
taka ham garta atle harwa ikar aben.
wa kufanya uibuaji wa kaya wakati wowote.
Gida ba taka gida ba kayar hatlako atetan arta itle hamireka.
Kwa hiyo wakati ukifika,
Bala fi qomana khair.
Kama tutatakiwa kufanya uibuaji wa kaya zingine,
Igda barta otakhtab wala simuko abni dahi.
mtataarifiwa na utaratibu wa kuitisha mikutano na kuibua kaya utafuatwa.
Kan kun o balosinge. Tani balosinge ado da tlemer tara tleha hikin qotleh balosinge.
Lakini kwa taarifa tu,
Arhamiye ba farta komanami.
TASAF hii ya mpango wa kunusuru kaya maskini
Tika gida ba tayak TASAF kim ta koman o gida bana ka da ka da qatlakti ka dor ka umin.
tulikuwa na awamu ya kwanza ambayo iliisha mwaka 2020.
Awamu geru koman ina fakum 2020.
Lakini tumeingia kwenye awamu ya pili ambayo ndio tunaenda nayo iko ukingoni.
Awamu tsarna idaha kiye mona koma maditi الحيسة ما الحيسر درها باكي.
Kwa hiyo tutoe tu rai,
Taka تدخا كانغون تو agida ba
tuwe na subira.
mase da maruni nu koma batlange.
Inawezekana tukapata fursa ya kwenda kwenye awamu nyingine,
Igda bal taqasar ka pa'amu qasawata wadha ba awamu tam laqa awamu laki.
au serikali yetu ikaona vema kuja na mpango mwingine tofauti
Gida ba serkali sarka gar hatna o ide laqata le harwa hatla adi beneti.
ambao utagusa maisha ya wote.
Gida ba safin muki lemer wa adwa koti.
Basi tusubiri, wakati huo ukifika mtataarifiwa nini cha kufanya.
Takhadisna damare afokin qohani adota laqabolo singa adoma.
Kuhusu hoja ya ajira za muda, walengwa walipata ufafanuzi wa kina kutoka kwa afisa wa ajira za muda kutoka TASAF Mhandisi Abel Bimbiga.
Kwenye mradi wa mwaka huu
Matir kurkiet gida ba tawaka gida ba.
tulikuwa na milioni 8 za ujira na milioni 2,800,000 za nini?
Ika gida ba milioni dakar arbutu taqaqar milioni tsarne helani ina ar khosu.
Za vifaa. Wakati wanaandaa mradi lazima waone hizi milioni 2,800,000 je, zinaweza kujenga daraja?
Tan khuq gida bani hela dada kotar milioni biti dar khosu. Kan khuq gida ba khata ka gabalat le haru.
Sawa jamani? Kwa hiyo lazima wale wataalamu, engineer, uzuri kwa mfano mratibu ni engineer.
Mug adon ratibu nasma engineer ga khuq gida batlanka.
Sawa jamani? Kuna timu inakaa pale inaangalia kwamba hii pesa tulionayo inaweza kujenga daraja.
Takai mugta am hete ga gar khuq gida hela takon. Gida batlanka tli haru gabala.
Sawa. Kama daraja labda linagharimu milioni 100, tunasema huu mradi hauwezi kutekelezeka na mradi wa TASAF.
Gida batlanka gari milioni 100. Gida batli haru ya andaka. Mugdo TASAF gabalika.
Tunaachia nani?
Kan mai.
Serikali kuu au TARURA.
Kan bas serkal uri mai gida balakta serkal gat laqa tarura mugdu balbal dat lihahi.
Kwa hiyo tunafanya maamuzi kulingana na nini? Na pesa tulio nayo.
Adokar khuq edor hela da gida ba ador gas kat kan mai ba mugdu balbal du laqa mugdu tla kat lihi.
Lakini sehemu zingine tumenufaika, tumetekeleza miradi ya barabara ambayo haina madaraja.
Bah amarat le. Amarat la ga juma misa balbal dirat hika awa dara awa tla ka kom aga.
Mkimaliza kuna watu wanaitwa TARURA wanaingia, wanachukua.
Ara hiza mugtak babay de mug balbal lihi de inin hardiras lanka.
Ikijengwa vizuri, TARURA wanafanya nini? Wanachukua, wanakuja kuiboresha, inajengewa madaraja.
Mugdu tarura nin harda. Ino idak tatlan kukin tli hare.
Hiyo ni manufaa ambayo tumepata baadhi ya maeneo.
Taka disia mesko ya marto ga jani kanga do sitlihi.
Sawa jamani? Kwa hiyo niseme kwamba kuna miradi ambayo haiwezekani kutekelezwa na TASAF
Taka igda ba murda kun tasha bahle ko le ka tasam watlihi.
kwa utaratibu ambao tunao kwenye mpango huu.
Wa tata ko ma ba muruye.
Kuna miradi inayowezekana.
Muru tlihi to ta ale twani der.
Sawa jamani? Ndio maana ule mchakato ule wa kuibua miradi, nafikiri mliibua mingi mingi tu.
Taka igda ba qomar to ko igda ba nigarta tli har tla murkun na tlse kun qoyari.
Mkasema kwamba huu ambao unahitaji milioni 10 kwa mfano mwaka huu ni mradi wa nini?
Tay wa igda ba ti taka igda ba ti kuri ta tim ta igajere.
Wa mfereji ambao tunaamini utakamilika.
An tim to ka kal himi daha.
Lakini tungeibua mradi wa barabara wa milioni 30, 40, 50 tusingeweza.
Taka ateka dor tsaha.
Tumetekeleza miradi ya awamu ya kwanza mwaka jana,
Iga kurkuisa awamu geru ga hesan.
na nyie mmetekeleza barabara yetu kuanzia hapo mpaka kule juu shuleni hivi.
Ay midir qawat le mo ay dada balbalaga hang de ka hesa.
Sasa kwa taarifa njema ni kwamba
Adorta ko mana dori gida ba.
tumeikabidhi barabara zote TARURA,
Ika balbal du lemer ga kanisa dir mugdu balbal dat le daha.
na mheshimiwa diwani tulimwalika
Ate diwan mo leme ba ko ga atetan.
na yeye anayo hiyo taarifa kwamba hii barabara tumeikabidhi TARURA.
Istan isleme tarifas ga kon da balbalaga hanisa dir tarura ile daha.
Nilitaka tu niwaambie hilo ili muwe na uelewa huo.
Gida ba kunga mase tsaha sa konda ataga dosi gana asa leme.
Kwa hiyo maboresho mengine ya madaraja, vivuko na kadhalika tumewakabidhi TARURA.
Murwat lemero o tlanku ne wutlan kata war ho mursi da khudum ugadi mugdu balbal dat hiti hanisa dakha naselo ale.
Asanteni sana.
Baada ya majibu hayo kutoka kwa wataalam, ndipo timu hiyo ilipowashukuru wanakijiji na kuahidi kuyafanyia kazi kwa haraka masuala ya utekelezaji yanayohitaji hatua za haraka.
Kwa maana yule ugeni wetu na ambayo tunataka tuyasikie tunamalizia hapo. Sasa tunaendelea na taratibu zetu nyingine ambazo zimepangwa. Kwa hiyo mwenyekiti, sasa tulisema asubuhi baada ya kusikia risala tutafanya majadiliano, ndio haya ambayo Yamaliza.
Na baada ya kuagana na walengwa katika kijiji cha Monga Hai, na ikiwa ni kabla ya kuondoka, timu ya wataalam ilifanya mkutano mfupi wa kupeana maelekezo na serikali ya kijiji pamoja na wasimamizi wa mpango katika kijiji hicho cha Monga Hai.
Ni uelewa ulikuwa mdogo kutokana na upungufu wa kipato, lakini kwa sasa hivi kipato kimeongezeka kwa sababu kile chochote kidogo wakipata wanalima mashamba yao vizuri, wamenunua kuku, wana mbuzi. Kwa kweli uchumi umekuwa tofauti, hata utoro shuleni umepungua kwa kadiri walivyo sasa hivi. Hata mimi nikiwaangalia binafsi nasema kidogo waendelee, mbona watakuja kuwa wanufaika wazuri. Maisha imeshakuwa ya nafuu sasa kadiri wanavyopata elimu ya kutumia matumizi mazuri hizo fedha zao. Kwa upande wa unywaji wa pombe, hiyo kwa kweli wamezika kutokana na usimamizi mzuri wa fundi CMC, hiyo ndio haipo. Mwenyekiti wa kijiji huyu hapa, yeye ni shahidi, ndiye anayeishi na wakazi masaa yote, siku zote. Mimi mtendaji, wakati mwingine mimi na wao tunakutana mchana, usiku hatuko pamoja. Lakini hali ni nzuri kwa upande wa matumizi ya fedha za TASAF, iko vizuri. Kiuchumi wamepanda juu. Kwa hiyo binafsi mimi nawashukuru sana. Moyo huu endelewa kutoka Dar Dodoma mpaka Monga Hai interior kabisa mmeingilia. Sisi tunashukuru sana.
Asante.
Karibuni tena siku nyingine.
Asante.
Niaji, tuna barabara, tuna malambo, lakini pia tuna miradi ya upandaji miti.
Na mingi zaidi.
Mingi ni barabara, alafu inafuata hii na malambo, sorry, malambo, alafu inafuata mfereji. Yeah.
Dia wanavijiji kwa sababu lengo ni kuweza kuwainua. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana nao watu wa halmashauri, kuwatembelea, kuwapa sapoti pale ambapo watakuwa wanahitaji msaada wetu, lakini na usimamizi pia, ili miradi sio kwa sasa hivi tu, hata kama lengo ni kwa muda mfupi, lakini tuangalie kwamba tui maintain ili hata baadaye vizazi vijavyo kuweza kufaidi haya matunda ya hii miradi. Kwa hiyo niwashukuru mwenyekiti na mtendaji, asanteni sana.
Asanteni.
Walengwa wetu ambao wanafanya kazi kwenye huu mradi ni wale ambao tunasema ni kaya maskini. Tunatamani kama wameinuka kimaisha waendelee kuwepo hapo. Sasa kwa mradi huu nikakaa nikawaza, je, hawa walengwa wao pia wanashiriki kilimo? Kama wanashiriki kilimo itakuwa ni vyema, kwa sababu watapata uhakika wa kipato hata mradi utakapoisha kesho kutwa, wao watakuwa imara kwenye kilimo. Kwa hiyo tuwahamasishe kama hawajaweza, angalau hata karoborobo washike waweze kufanya kilimo.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika kijiji cha Monga Hai wilayani Mbulu, na timu hiyo ilianza safari ya kuelekea katika kijiji cha Mongo wa Mono. Kwa kuwa muda ni ukuta, kwa leo kipindi chetu kitaishia hapa, na ni kuahidi tu wiki ijayo tutaendelea na simulizi kuhusu timu hii ya wataalam kutoka Benki ya Dunia pamoja na TASAF kutoka mkoani Manyara, ambapo pia ilikutana na viongozi wa mkoa wa Manyara. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Channel 10. Kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.